Haifai kukaa na mtu kwa mfano avuta bangi, haifai kukaa naye hata kama wewe huvuti, lakini afadhali ubangi. Wapa mfano, alafu baadaye utasikia ona asema afadhali mvutaji bangi. Sasa sijui ni wapi mfano, utasikia nyinyi. Sisemi ana afadhali katika kitu chochote, nasema katika dhambi. Wote wawili wapata dhambi, eleweni vizuri, wote wawili watu waovu, huyu mwenda wazimu na yule mwingine vichwa viwili, lakini wote wako kwenye dhambi. Huyu ana dhambi masia ya kuvuta bangi, wewe ukakaa ubavuni mwake humkatazi na unkaa na yeye rafiki yako, makosa. Na mwingine amekaa na mtu wa bid'a amsikiliza, lakini asema.
Hapo kwa mtu wa bangi hapo ndo nataka kuongea. Hapa Sheikh umetushika watu wengi kwa sababu Sheikh ametoa dalili. Usikae na mtu ambao unavuta bangi. Umkatazi na umekaa tu na yeye hapa. Wewe pia unahesabiwa kwa sababu umekaa na mtu mwazi. So nauliza na wale ambao kama sisi tunakaa na watu nakula miraa. Pia tufai tukae na watu nakula miraa. Hatufai kuishi na watu nakula miraa. Kwa sababu pia miraa ni katika dawa za ulevi. So wale nakaa na watu nakula miraa itakuwaje? Je, watu nakaa na wale ambao wanakula wanavuta sigara itakuwaje? Je, wale ambao wanakaa na watu nakunywa pombe, wale ambao wana watch football kwa pombe, kwa mabaa, clubs zinakaaje? Je, wale ambao wanabeba watu wakipeleka kwa club kama taxi, wale ambao wanabeba watu wakipeleka kwa ushirati. Sheikh amegusa kitu refu sana hapa, lakini watu wanachukua hii kitu kijuujuu. Usikae na mtu ambao unavuta bangi, wewe pia unaandikiwa unavuta na yeye na mkatazi maovu, umekaa na mtu maovu. Hmm? Pia hatufai kukaa na mtu watu pia ambao si Waislamu. Hapo Sheikh, hapo hii swali lazima watu wapitie vizuri. Usikae na mtu ambao unavuta sigara, usikae na mtu ambao unakula miraa, usikae na mtu ambao unakunywa pombe, usikae na mtu ambao unavuta bangi, usikae mtu ambao unatumia dawa ya kulevya yoyote, cocaine, kuberi, unaniva. Usiwatch football kwa club au kwa bar, usikule chakula kwa club au kwa bar. Hmm? Usirenti nyumba yako mtu nataka kufungua bar. Mtu wa taksi, usibebe mtu ukipeleka kwa bar au club, usibebe mtu ukipeleka usharati au umalaya. Je, asibebe pia mlevi? Je, asibebe msharati? Hey, Sheikh ameguza vitu hapa bana. Sheikh ameguza kitu hapa. Hii kitu lazima tuangalie na macho ya ndani. Hii kitu lazima tuangalie na masomo. Sheikh ameongea kweli. Usikae na mtu ambao unavuta bangi. One. Usikae na mtu ambao unavuta sigara. Two. Usikae na mtu ambao unakunywa pombe. Three. Usikae na mtu ambayo anakunywa mtu ambao anavuta sigara. Usikae na mtu ambao unafanya usharati. Unanipata? Usibebe mtu taksi, usibebe mtu ukipeleka kwa bar wala kwa club. Usibebe mtu ukipeleka kwa usharati. Usibebe mlevi. Eh. Eh? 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 Sisemi kitu.